Shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Fatuma Hashim.
Ni mkazi wa maeneo haya Mekwa.
Ni mkazi wa maeneo ya Mekwa.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na kadhia ambayo imewakuta siku ya jana.
Jana usiku wakati niko ndani hapa, nikaa nasikia tu vijana huku nje. Jamani, kimbieni kimbieni, vijana Panya Road wanakuja. Kwa hiyo tukakimbia tukajificha ndani. Kuna kijana wangu mmoja akatoka panaitwa Shabani, akatoka na panga akaenda kuwafuatilia wale watu. Lakini mimi nikamwambia usiende kuwafuatilia kwa sababu nini? Hujui kitu alichokuwa nacho, unaweza kupata madhara. Kwa hiyo ndo akaingia ndani akajificha, akarudisha na ile panga. Kwa hiyo huku nje asubuhi ndo tukasikia watu wamepigwa mapanga, kama kuna kijana wangu anaitwa Kibichwa amepigwa mapanga, na mwingine pale jirani yangu mbele amepigwa mapanga. Hatujui hali yake inaendeleaje mpaka sasa hivi.
Na huyu kijana wako hali yake ikoje sasa hivi?
Ndio huyu hapa Kibichwa ambaye mlikuwa mnamuoji. Kama mlivyomuona hapa akapigwa mapanga kichwani, kashona nyuzi kadhaa.
Pole sana. Kulikuwa kuna kelele pengine nje zinazosikika ama nini?
Kelele kwa mtaa wa kwetu hapa ilikuwa ni vurugu vurugu tu za kupita watu, lakini huko mbele alikokuwa amekotwa mapanga ndio kulikuwa na makelele.
Na walikuwa wanapita madukani, wanapita kwenye nyumba na nini?
Kwa hapa mtaani kwetu madukani walikuwa hawajaingia, sema pale mbele. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye sasa hivi yuko mahututi, yeye ndo alimingia hapo dukani wakapola vitu, akampiga na mapanga, akachukua na hela.
Ni mwenye duka kabisa ndio ambaye amepigwa, muuzaji alikuwa anauza.
Muuzaji wamechukua hela wakampiga na yeye mwenyewe, ndo hali yake sio nzuri mpaka sasa hivi.
Na yuko hospitali.
Sijajua kama yuko hospitali au yuko nyumbani. Eti yuko hospitali? Yuko Mwananyamala hospitalini.
Sawa sawa. Mama, nini maoni yako kwa serikali?
Maoni yangu ni kwamba hawa vijana inabidi wadhibitiwe, kwa sababu nini, hali ikiendelea kama hivi, maana wameshaanza, hali ikiendelea kama hivi itakuwa ni hatari. Maana tutakuwa tuishi, tutakuwa tunaishi kwa wasiwasi. Kama hivi jana ilikuwa muda wa saa 3 tu matukio haya yametokea. Sasa ikifika saa 6 itakuwaje? Namna itakuwa hatari, au mbele ikiendelea zaidi itakuwa hatari zaidi.
Poleni sana.
Asante, nashukuru. Haya.